Ahmed, habari ya wakati huu?
Safi, habari za kwako?
Salama bwana. Moja kati ya taarifa tunajua uko kwenye pilika pilika za kuelekea kwenye mchezo wenu saa 1 kamili, lakini moja kati ya taarifa ambayo tumeipata ni kuhusiana na ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kuandika barua ya kujiuzulu. Kwanza, taarifa hiyo ni kweli?
Ya, ni taarifa kweli kabisa kutoka kwake yeye mwenyewe.
Na pengine watu wanajiuliza ni kama muda mfupi sana ya kabla ya mchezo wenyewe kuanza. Kama club pengine mmepokea uamuzi huu kutoka kwa mtendaji mkuu kwa namna gani?
Tunaheshimu maamuzi yake, yeye ni mtu mzima, kwa hiyo maslahi mapana ya pande zote mbili, na ukisoma barua ambayo ameiandika kupitia mtandao wake wa kijamii, ameeleza sababu ambazo zimemfanya ajiweke kando kuendelea kuitumikia Simba. Lakini uzuri ni kwamba tutaendelea kuwa naye kwa muda mwingine wa mwaka mmoja zaidi, kwa muda wa mwezi mmoja mpaka pale ambapo atakamilisha zoezi zima la usajili ndani ya klabu yetu, lakini vile vile kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo ataondoka rasmi madarakani baada ya mazoezi hayo mawili muhimu kukamilika. Lakini nipende kuthibitisha umma ya kwamba ni kweli ametoa taarifa ya kujiuzulu, ni taarifa sahihi kwa namna ambavyo imejitokeza.
Lakini kwa kile ambacho ungefanya si matakwa pengine ya katiba kwamba inamhitaji ajiuzulu kwa sababu kuna uchaguzi, au ni yeye tu mwenyewe kwa sababu katiba inamlazimisha?
Hapana, yeye ni mwajiriwa, ana mkataba wa kiajira, kwa hiyo haihusiani na hivyo hivyo, anapaswa kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi mpaka uongozi mpya utakapoingia madarakani. Kwa hiyo hakuna uhusiano wa uchaguzi na yeye kujiuzulu.
Na ingawa kwenye barua yake ameweka hivyo kwamba kuupisha pengine uongozi mpya uwe huru zaidi.
Ya, maana yake ni kwamba viongozi wapya watakaoingia madarakani wao watakuwa na uchaguzi, aidha wawe na wamchague yeye, wamwajiri yeye kama CEO ama wachague mtu mwingine kama CEO. Kwa hiyo ndio maana ameamua kujiuzuru ili watakaokuja maana yake wawe na option moja tu ya kutafuta CEO. Kwa hiyo hata wanaokuja wanaweza wakawa wamevutiwa na yeye wakamwajiri tena kuwa CEO.
Na Ahmed, kwa kumaliza tu, hakuna pengine msigano au mvutano wowote ule ndani ya klabu au baina ya mtendaji mkuu na pengine uongozi kivyovyote vile ndani ya Simba?
Niseme tu kila kitu kinakwenda shwari. Kupishana, kutofautiana ni masuala ya kawaida hasa kwenye utendaji. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa sababu ya kumfanya CEO aamue kuachia nafasi yake. She is Iron Lady, ni mtu wa chuma, ni mtu ambaye anafahamu ugumu wa kazi aliokuwa anaifanya. Kwa hiyo makupishana pishana haiwezi kuwa sababu ya kufanya yeye kuachia nafasi yake.
Na kushukuru sana Ahmed, mimi nikuache kwa sababu unaelekea kwenye mchezo.
Asante.
Asante sana. Ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba akithibitisha kwamba ni kweli Barbara Gonzalez ametoa notisi ya mwezi mmoja ya kuachia ngazi au kujiuzulu kwenye nafasi yake. Sasa hapa unaweza tukawa huru pia na sisi wenyewe kulizungumza kwa undani zaidi.